Leo tunazungumzia swala zima la magonjwa yasiyoambukiza katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kila mmoja anafahamu kwamba jamii nzima kwa ujumla, lakini na taifa inaadhimisha siku ya magonjwa yasiyoambukiza, na sisi wilaya ya Kinondoni tutaiadhimisha kwa siku mbili mfululizo. Tutaanza tarehe 9 na tarehe 10 kutakuwa na kilele cha maadhimisho hayo, ambapo tutakuwa na matembezi ya amani kabisa kuanzia hapa manispaa ya Kinondoni tukielekea viwanja vya Mwinjuma kwa ajili ya maadhimisho ya siku hiyo. Magonjwa yasiyoambukiza kila mmoja anafahamu, kuna shinikizo la damu, magonjwa ya sukari, pumu, magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa ya saratani. Siku hiyo sisi wilaya ya Kinondoni tutaweza kutoa vipimo kwa magonjwa yote haya ambayo yameorodheshwa hapo, lakini kila mmoja anapaswa kufahamu kwamba magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo pia yanaongoza kwa vifo vingi duniani. Tukiangalia takwimu za WHO zinasema kwamba 71% ya watu wengi wanaofariki duniani wanafariki kwa magonjwa yasiyoambukiza. Lakini na sisi Tanzania hatuko nyuma katika hilo. 26% ya watu wetu wote, ya wapendwa wetu wote wanaofariki, wanafariki na magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo, saratani pamoja na pumu. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kuungana kama halmashauri ili tuweze kutokomeza magonjwa haya. Na magonjwa haya mara nyingi yanasababishwa na mitindo yetu ya maisha, hasa ulaji, namna ya ufanyaji wa mazoezi na namna mbalimbali za mitindo ya maisha ambayo sisi wanadamu tumezoea kuishi. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba badili mtindo wa maisha kwa kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Kwa sisi kama Watanzania, sisi kama Wanakinondoni, nitoe wito tuweze kuungana kwa pamoja siku ya tarehe 10 kuanzia saa 12 asubuhi, tukianzia hapa viwanja vya halmashauri, tutatembea kuelekea viwanja vya Mwinjuma maarufu kama Mwinjuma Mwananyamala, ili tuweze kwenda kuonyesha jamii kwamba tunapingana na magonjwa haya na tunabadili mtindo wetu wa maisha, lakini pia tuweze kupima na tujitambue. Lakini jamii yetu iweze kubadilika, iweze kuwa na kawaida na taratibu za kuweza kuangalia afya za miili yao mara kwa mara ili kuweza kuzuia magonjwa haya yasije kuleta athari kubwa na mpaka kufikia athari za vifo.